Salam, كيف حالك؟ كيف حالك؟ إن شاء الله.
Wala
Allah. ما شاء الله، تبارك الله. تبارك الله. تبارك الله. Naam, ndugu zangu watazamaji, tuko katika Markazul Ihsan. Ni markazi ya kuwahifadhisha watoto wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naweza pata mtoto mmoja au mwanafunzi akanambia ni hadithi gani ambayo kwamba imekuja kuzungumzia kuhusu al-ihsan. Al-ihsan. Mwikumbuka hadithi ya Mtume inazungumzia kuhusu al-ihsan?
wanakumbuka, wanajua.
Naam, nani atanisomea?
Hasan simama. Wewe hadithi.
Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inazungumzia kuhusu al-ihsan.
Aha.
Maanake nimekuja katika Markazul Ihsan, au sivyo?
Sawa.
Siaitwa hivyo hii?
Sawa.
Tuambie.
الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Barakallahu fik. Barakallahu. Al-ihsan tuambiwa an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Sasa pia tutaomba tupate mwanafunzi mmoja tusomee Qur'ani, tupate kujua picha ya madrasa hii yaenda vipi kupitia usomaji wa Qur'ani inshallah.
Unaweza uliza kama swali. Maswali ya Qur'an unaweza uliza. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Ni maneno mazito hayo vijana wetu walikuwa waendelea kuyazungumza au kuyasoma. Siku ya Kiyama kila mmoja atatolewa kitabu chake, kitabu kile kile ambacho kwamba malaika walikuwa wakiandika mambo ya kheri na mambo ya shari unayoyafanya. Utaambiwa soma kitabu chako mwenyewe mwenyewe, ukisome na huku umma ukisikia na Mwenyezi Mungu akikusikiliza. Kwa hivyo tuweni makini katika tunayoyafanya yote katika dunia hii. Naam, Sheikh Abdurrahman, naona mashallah madrasa ni ndogo, wanafunzi ni wengi.
Ya Sheikh.
Labda kabla hatujazungumzia mengi, labda waweza kutuambia kwanza madrasa hii ilianza lini na hii madrasa yako ina wanafunzi wangapi, wanawake wangapi, wanaume wangapi?
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa amma ba'd. Mimi ni Abdurrahman Jeli Abdussalam, mimi ni mudhiri wa Markaz Al-Ihsan ambaye yuko hapa Majengo Superloaf. Markazi hii tulianza 2017 takriban tuko na miaka 7 na miezi kama 7 hivi. 2017 mwezi wa 7 ni tulifungua, na sasa tuko 222 24 afwan. Tuko takriban miaka 8 na wanafunzi ambaye kwamba wamehifadhi Qur'an hapa ni wengi sana mashaallah, alhamdulillah. Kuna dufa ya kwanza wamemaliza, kuna dufa ya pili sasa inshallah tarehe 23 tuko na dufa ya tatu ambayo wanamaliza inshallah vijana 9.
Inshallah, na wanafunzi 14 upande wa qaida ambayo wamaliza qismu alqaida wanakuja tahfidh inshallah. Pia tunawapongeza pia mkuje katika hiyo hafla inshallah, barakallahu fikum. Wanafunzi ambao kama sasa tuko nazo katika markazi ni wanafunzi 150. Ni 150. Sehemu ambayo kama tunasomesha watoto imekuwa ndogo sana. Ila idhalika tukamtafuta Abu Shuraim kuja achukue clip hii. Kuna ardhi ambayo hapo nje kidogo ambayo kwamba kuna mzee anajenga, tunataka kutuonyesha inshallah. Tunataka ikimalizika labda tunaweza hamia nusu huko wasichana tuwapeleke huko wasichana vijana tuwawache waendelee na hapa inshallah. Hiyo ni kitu ambayo kwamba tunakusudia biidhnillah. Sasa hii tuko na hafla inshallah tarehe 23 na inshallah tunawakaribisha wote, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Labda mbali ya tahfidhi al-Qur'ani, kuhifadhisha watoto wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuna masomo mengine pia umewafundisha?
Watoto hawa wamehifadhi Qur'an na vitabu nyingi, tumehifadhisha vitabu nyingi inshallah tutakuja kuwaonea. Kuna vitabu nyingi wamehifadhi, 40 Nawawi wamehifadhi nusu, wamehifadhi Tuhfatul Atfal, wamehifadhi Jazaria, wamehifadhi Siratu Anwar, kuna sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wamehifadhi vitabu za fiqh, mabadi al-fiqhiyya juzu al-awwal, juzu thani, baka thalith wamehifadhi. Kuna vitabu nyingi ndogo ndogo wamehifadhi, ya saili aqida wamehifadhi, vitabu za aqida, vitabu za tajwid, vitabu za sira, zote tumewahifadhisha. Na inshallah sasa tukapitia inshallah utaona, utauliza tu maswali katika sehemu za hizo vitabu ndogo ndogo. Mashaallah wamehifadhi. Barakallahu fika, jazakallahu khair.
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mlivyoona wanafunzi ni wengi, 100 na hao, na madrasa ni ndogo. Hiki kiwanja ambacho kwamba mnataka kujenga madrasa kubwa ya kuweza kuwatoshea watoto, labda ni nani ameweza kujitolea ama mulinunua ama ni vipi?
Ni sehemu ambayo kwamba mwenzetu wako naye, ni ardhi ambayo kwamba jamaa katika majamaa wamenunua, anataka kujenga nyumba ghorofa 11 takriban. Sasa tumezungumza naye asema Shad, kama mnataka chini nitawapatia chini, mniambie design ambayo mnataka niwajengee, atuuzie, kisha aendelee na kazi yake. Yani atujengee lakini kwa design ambayo sisi tunataka, ambayo inatosha madrasa, lakini atatuuzia. Kama itakuwa ni room tatu, sisi tulikuwa tunataka chini yote ashikanishe, afanye kama room 4 au room 3 na majlis, kisha upande mmoja room 3 na majlis ambaye kama watoto itawatoshea. Hapa tuachie qismu alqaida, huko tahfidh tuhamishe huko. Kama atauza anasema anaweza uza 8.5 million kama ni room 3 au room 4. Kama ni room 2 atatuuzia milioni 5 na milioni 5 na laki 5. Hivyo ni namna tumezungumza na sehemu nitaonyesha inshallah, na wakati engineer anakuja kupima inshallah, mimi nitakuwa pale pale nitaonyesha design ambayo tunataka. Kitu ambayo tunaomba tu ni usaidizi inshallah, tupate usaidizi kwa sababu sehemu watoto wanahifadhi sana. Kuna watoto wanatoka Kibokoni Sheikh, wanakuja kuhifadhi Qur'an hapa, mtakuja kuona inshallah siku ya hafla. Kuna watoto wanatoka Chuda.
Hata leo nimekuja nao wawili.
Sasa kuna watoto wanatoka upande wa Chuda, kuna watoto wanatoka Kizingo, yani watoto wanatoka mbali mbali kwa sababu wanataka kuhifadhi Qur'an. Na alhamdulillah hapa quality yetu iko mzuri alhamdulillah, watu wengi wanajua na watu wengi wanaleta watoto yao kwa sababu ya hiyo quality inshallah. Kwa sababu ya hiyo tunaomba inshallah, kama mko na muhsani yote ambaye kama ako tayari kujitolea inshallah jitolee, atukombolee hiyo sehemu inshallah, Mwenyezi Mungu ataweka katika mizani wa hasanat zake inshallah. Barakallahu fik.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kinachozungumzwa hapa si upepo, si kuwa tunataka kujenga jengo la madrasa hapo nje ili tutafute watoto waje wasome. La, watoto wako tayari wanasoma kama unavyoona, na ni watoto wengi, na alhamdulillah tutaona ile juhudi inayofanyika hapa. Kwa hivyo kilichobakia ni mimi na wewe tuhakikishe tumeweza kulijenga hili jengo ili watoto kama hawa wapate nafasi nzuri ya kuweza kusoma, na wengine ambao kwamba wako njiani wanakuja wapate nafasi wakiingia hapa. Kwa hivyo tuweni pamoja na inshallah paybill tutaweka namba za kuchangisha hapo, yeyote ambaye atakayekuwa ataka kushiriki katika kheri kama hii, ili kesho aone ameweza kuwachangishia vijana kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi atachangisha kupitia nambari ambazo kama mtaziona kwenye skrini yenu inshallah. Mmoja atusomee Tuhfatul Atfal katika tajwid.
متن تحفة الأطفال لشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة التنوين. نون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبين. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحق ست رتبت فلتعرف. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم عين خاء. ثاني إدغام بستة أتت في يرملون عنده قد ثبت، لكنها قسمان قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما.
Kafa, kafa. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, haya ni maneno tofauti na zile nyimbo tunawasikia watoto wengine wakiimba. Haya ndio maneno haswa wafaa wao wayaimbe, ni maneno ya kutaka kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni elimu ya tajwid ambayo kwamba imekuja kwa njia ya mashairi katika kitabu cha Tuhfatul Atfal. Kwa hivyo iwapo sisi tutaweza kuwatia nguvu vijana wetu kama hawa waendelee kuimba nyimbo kama hizi za kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi ndipo pale tutafikia mahali tutasema mitaa yetu imetulia, mitaa yetu iko kwenye amani, na pia tutakuja kupata matunda makubwa hapa hapa kwanza duniani kupitia watoto wetu kabla kesho akhira. Kwa hivyo kila wakati tukiwaomba, yani tuwatie nguvu watoto wetu katika elimu ya dini, tusirudi nyuma ndugu zangu. Tukiwaambia chochote kuhusu hili tusirudi nyuma.
Na kuna nini, kuna pia ash'ar ambaye kwamba wanahifadhi kwa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia wacha tusikie vile ash'ar za siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna amezaliwa, namna amekuwa kwa kupitia ash'ar. Kuna kitabu moja inaitwa, wenyewe watatueleza kitabu wenyewe inaitwa nini? Tafadhali.
الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية للعلامة ابن أبي عز الحفي رحمه الله تعالى. الحمد لله قادم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كثيرة الرسول منظومة المجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق العشرين من نيسان وقبله عين أبي حان، وبعد عامين غدا فاطمة جاءت به مرضعه سليم، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أراد. فبعد شهرين شقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد عشر الجاء وفاة أمه على الأبواء. وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب. ثم أبو طالب العم كفل خدمته ثم إلى الشام رحل.
Ukisha kuwajaza watoto maneno haya, ni vigumu kujaza nyimbo na maneno machafu tunayosikia katika mitandao. Sisi watu tukilalamika, watoto wetu wameharibika, wanaimba nyimbo chafu, wanafanya kadha wa kadha. Sasa tukitaka kuondosha hayo, ni sisi tuwatie nguvu watoto wetu katika haya, na mojawapo ni wakati tukiwahitaji, kama tulivyotangulia kusema kwamba tuna kiwanja hiko tunataka kukijenga kwa minajili ya watoto wetu hawa wapate kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kumjua mtume wao, dini yao, Uislamu wao, ibada yao. Kwa hivyo ni tusirudi nyuma, ndugu zangu watazamaji wapendwa.
Jazakumullah khair wa ahsanallahu ilaykum. Unaweza uliza swali mathalan ya dini yani, ma hiya mathalan huruf almad? Nani anajua huruf almad? Man yaarif huruf almad? Man? Nani anajua huruf almad?
Sikia haya, kuna wengine wajua lakini wasikia haya bwana.
Nani anajua huruf almad? Naam Hasan, qif. Nipi حروف المد؟
حروفه ثلاثة:
ما هي؟
ألف، واو، ياء.
مثل حروف المد.
عيد المثال.
بدي مثال كيف؟
ومأواهم جهنم.
ومأواهم جهنم، صح. شغها
يوحي إليهم.
يوحي إليهم، صح.
أنا سأسأل حروف القلقلة، ما هي الحروف القلقلة؟
شكرا. حروف القلقلة.
ما هي حروف القلقلة؟
حروفه 5.
Wama hiya?
Qaf, Ta, Ba, Jim, Dal.
Ma alfarqu baina huruf alqalqati as-sughra wa qalqalati al-kubra? Tofauti ya qalqala ndogo na kubwa.
Naam.
Qalqala kubwa ikikuja mwisho wa aya
Tayib.
na qalqala ndogo ikikuja katikati ya aya.
Okay, ametuambia kwa qalqalatul kubra inakuja mwisho wa aya. Hizi hurufu ambazo kwamba amezitaja za qalqala tano zikija mwisho wa aya basi zinakuwa ni kubra, kama qul huwallahu ahad. Hiyo dali ni katika hurufu alqalqala, hiyo itakuwa ni kubra. Allahu samad, lam yalid, na zote zile hurufu. Na qalqalatu sughra inakuja katikati ya aya au katikati ya kalima. Kwa hivyo hayo ni masomo ambayo kwamba wanaosomeshwa vijana wetu, tofauti na yale tunaona kwa mitandao, watoto wanasema maneno machafu, wanaimba na hivi. Lakini tukitaka kumtafutisha mtoto asiende kule, ni tuwalete huku madrasa na tuwape nguvu. Naam.
Kwa uwanja sasa.
Bismillah. Ahmed. Sasa kuelezea
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Sehemu ya ardhi ambayo tulikuwa tunasema ni hapa. Sasa inshallah tunataka mwenye nyumba tuambie akianza kuplan atatuita na tutaplan pamoja na yeye kwa sababu ya kuichora namna tunataka sisi. Sisi tulikuwa tunataka hapa chini yote tuweke fusul. Kama ghorofa ya chini yote tukichukua na ya pili mathalan, asema chini akitujengea room tatu itatosha na afisi ya idara. Na markazi nyingine ambayo tuko itaendelea na wale watoto ambao kama ni qismul qaida, wale ambao wanasoma zile hurufu za hijaia na wanaanza kusomeshwa zile hurufu ndogo. Na hapa tuwaweke ima ni wasichana peke yao, tutakuja nao huko wasome. Tukipata ghorofa ya kwanza na ya pili itakuwa ni aula zaidi kwa sababu ya zahma ya watoto inshallah. Hiyo ndio kitu ambayo tunaomba, na anasema kama itakuwa ni room tatu atatufanyia milioni 8.5. Kama itakuwa ni room mbili atatufanyia ni milioni 5.5 inshallah. Na hiyo ndio kitu ambayo tunaomba. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
milioni 8.5 hizo si pesa nyingi, iwapo tutafungua roho zetu na tuamue kukiinua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milioni 1 tu au 100,000 au shilingi 100, hiyo inakuwa ni pesa nyingi iwapo tutakuwa sisi hatuna moyo, kwa sababu Mtume ashasema laisa alghina an kathrati alarad walakinna alghina ghina nafs, moyo ndio kipimo cha utajiri. Ikiwa tutakuwa na mioyo, basi hizo milioni zilizotajwa hapa si nyingi, tukifikiria ile faida yake kubwa ambayo kwamba itapatikana kupitia watoto wetu kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuijua dini yao. Yeyote ambaye atakushiriki kheri kama hii, basi tutaweka nambari za kuchangisha kwenye skrini zenu, na tutafurahi sana iwapo mtachangisha kwa haraka ili jengo lipatikane kwa haraka. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyote hatubagui bwana, watu wa kutoka nchi zote, kutoka dunia nzima, tutawakaribisha kwenye kheri kama hii. Baada ya muda ukipita hapa uje uone nur yanawirika, na wewe ni mmoja katika wale walionawirisha. Hebu niambie, utakuwa na furaha iliyoje?
Na inshallah tarehe 23 Disemba hii, baada ya masiku yani kama siku 4 ambayo itakuja, tuko na hafla Paris Hall ambaye tunatoa dufa ya tatu. Wale ambao wamehifadhi grupu ya kwanza tushamaliza, grupu ya pili, hawa ni grupu ya tatu ambayo wamehifadhi Quran. Inshallah tunapatia shahada yao katika hall, kitabu kizima tushawapatia, washafanya mtihani, kila kitu washafanya.
Kitabu kizima.
Inshallah shahada tuwapea kwa hall ya Paris. Inshallah tunawakaribisha, na siku hiyo inshallah Abu Shuraim atakuwa pamoja na sisi na atatuambia inshallah amepata ngapi biidhnillah kwa hall. Inshallah wazee watakuwa pamoja na wazazi wote inshallah, na Abu Shuraim atakuwa pamoja na sisi na wote inshallah tunawakaribisha mkuje mjione inshallah watoto ambaye kwamba watakuwa na furaha kiwango gani, ambaye kwamba itakuwa wengine shekhe ni watu ambaye wameslimu.
Oh, mashallah.
Niko na kijana ambaye ameslimu ambaye amehifadhi Quran.
Mashallah.
Siku ile utakuja kumuona kwa hall inshallah. Kuna kijana ambaye kwamba alikuwa ameandikwa polisi. Ameandikwa polisi kisha tukamfanyia tashkil, amehifadhi Quran pia utakuja kumuona kwa hall.
Inshallah. Inshallah.
Yani ni mtu ambaye ameandikwa na serikali, anafanya kazi kwa jela ya serikali na tumemhifadhisha Quran. Kijana ambaye kwamba ako Nairobi University anasoma udaktari. Daktari amehifadhi juzu 20.
Mashaallah.
Inshallah wote tutakuja kuona katika hall inshallah, tutakuja kuonyesha. Barakallahu fikum. Jazakumullah khair.
Wewe umespecialize na udaktari, mwingine amespecialize na mambo ya handasa, mambo ya kujenga, na hawa wamespecialize na mambo ya kuwasafisha bongo vijana na kuweka Qur'ani. Na ndipo utasikia kijana pengine amesilimu juzi, mara baada ya mwaka mmoja miwili ashahifadhisha kitabu kizima. Mimi na wewe hatuwezi, tuko mbioni, tuko kwenye shughuli nyingine. Kwa hivyo hawa ambao kwamba kazi hii waiweza, ni lazima tuwape nguvu, na moja katika nguvu wanaoitaka wao ni hili jengo, inshallah likamilike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.